Ya thamani. Niweke sasa nikatumike kwa nguvu za neema. Uyatendayo nami nitende kuandama. Bwana vuta nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta nije nisonge kwa damu ya thamani. Nina furaha tele kila saa nizungumzapo nawe. Ninanena kwa wako rafiki nikipiga magoti. Bwana vuta nije nisonge kwako
Vuta, vuta, vuta nisonge sana
mtini. Bwana
Vuta, vuta nije
nije nisonge kwa damu ya thamani.
thamani.
Tuombe. Mungu wetu uliye hai, asante sana kwa jioni ya leo. Nena nasi kwa jina la Yesu, amina. Somo letu la mwendelezo wa siku zetu za maombi linasema tubu ujazwe Roho Mtakatifu. Tubu ujazwe nini? Roho Mtakatifu. Mwendelezo wa kitabu ni kile kile cha Matendo ya Mitume. Tufungue wote Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza. Tutakwenda pia sura ile ya pili. Matendo, kama yule mtu wangu wa kunisomea mafungu yupo utakuwa bora zaidi. Matendo sura ile ya kwanza mstari ule wa 4 na wa 5, neno la Bwana linasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kwa hiyo Luka anapokuwa anaandika hapa, anajaribu kuwakumbusha kwamba Yesu aliwahi kukutana nao wanafunzi. Wapi? Ukisoma Luka sura ile ya 24 mstari ule wa 49, kweli alikutana nao. Luka 24 mstari wa 49 anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao wapi? Tokao juu. Kwa hiyo ni kweli aliwaambia wangoje ahadi ya Baba. Na kitabu kile cha Luka sura ile ya kwanza kimejaa maneno kujazwa, kujazwa, kujazwa. Kwa mfano Luka sura ile ya kwanza mstari wa 15. Jamani, tuko pamoja? Bwana asifiwe. Luka sura ya kwanza mstari ule wa 15. Unaweza kusoma.
Imeandikwa, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana,
Imeandikwa, atakuwa mkuu mbele za Bwana,
hata kunywa divai wala kileo,
hata kunywa divai wala nini kanisa?
kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Aha. Bwana asifiwe sana. Lazima tu. Lakini ahadi ya kuzaliwa Yohana Mbatizaji ilipotolewa, Ilikuwa ni kwamba huyu mtoto atajazwa Roho Mtakatifu akiwa wapi? Tumboni, kwenye tumbo la mama yake atajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtoto yeyote anayezaliwa wa wacha Mungu anaweza kujazwa Roho Mtakatifu akiwa tumboni. Na niwaambie hivi, Roho Mtakatifu kumjaza binadamu huwa hachagui umri, moja, mbili, hachagui kabila, hiyo mbili, tatu, Roho Mtakatifu hachagui rangi, kwamba huyu mweupe nitamjaza, nitajaa ndani yake, hachagui. Lakini pia Roho Mtakatifu hachagui kwamba huyu ni msomi au ni mtu, ni yule mtu aliyefungua moyo ndiye anayejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima tujue kwamba Roho Mtakatifu hana uchaguzi wa umri, hana uchaguzi wa kabila wala rangi ya mtu. Wote wanaweza kujazwa Roho Mtakatifu. Ukienda mstari wa 41, hebu soma hapo. Luka hiyo hiyo 1 mstari wa 41.
Imeandikwa,
Imeandikwa. Alafu utakuja kuruka utaenda 67.
ikawa Elizabeti aliposikia
Aliposikia
kule kuamkia kwake Mariamu,
kule kuamkia kwake Mariamu,
kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu.
Elizabeti akajazwa nini?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
46.
Aha.
Mariamu akasema,
Akasema, ngoja niwaambie, jana tulijifunza hivi, walipokuwa kule gorofani, ajenda yao ya kwanza kabisa ilikuwa ni toba, kuungama, wakiomba msamaha. Na kwa hiyo kumbe tendo la kutubu lina matokeo makubwa sana. Kwa hiyo kama umekuwa ukiomba muda mrefu upokee Roho Mtakatifu au ujazwe na Roho Mtakatifu, kumbe mojawapo ya matokeo ya kujazwa Roho Mtakatifu ni nini? Ni toba. Bwana asifiwe sana. Na ukikaa na ukitubu maana yake ni kwamba umeachana na dhambi hiyo ambayo imekusumbua miaka mingi. Kwa hiyo mwishoni mwa somo hili pia nitatoa wito wa watu kutubu, kujitoa upya. Hata mimi nitajitoa upya. Yaani kila siku maandiko yanasema tujitoe upya, maana hauwezi kujua umetenda dhambi gani bila we kujua. Kwa hiyo toba ni ya muhimu sana katika maisha. Kwa hiyo alipojazwa na Roho akasema maneno. Kumbe ukijazwa Roho Mtakatifu lazima uwe na neno la kutamka, la kusema. Mstari wa 67 anasemaje? 67 sura hiyo hiyo.
mstari wa 67 umeandikwa, na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu,
Anasema Zekaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu
akatabiri akisema,
akatabiri akisema. Aha, kumbe ukijazwa Roho Mtakatifu lazima useme, lazima utabiri. Unajua kuna watu wamekalili kwamba kutabiri ni hebu alitabiri maneno gani? Hebu sema, hebu soma hapo. Tuyasikilize aliyoyatabiri.
atukuzwe Bwana.
Kumbe kusema tu atukuzwe Bwana unafanya nini? Jamani, unafanya nini?
Unatabiri.
Unatabiri, ehe.
Mungu wa Israeli,
Mungu atukuzwe, Mungu wa Israeli,
kwa kuwa amewajia watu wake
kwa kuwa amewajilia watu wake na kuwakomboa.
na kuwakomboa.
Bwana asifiwe. Hapo anatabiri hapo, maana kuna watu wamekariri kutabiri ni kusema kwamba Masia atafufuka, Bwana ataleta mvua. Yaani watu wamejikita kwenye nyakati zijazo. Kumbe kutabiri, hata mimi hapa ninavyoongea hivi ninafanya nini? Jamani, ninafanya nini? Inawezekana kuna watu hawajaamini kwamba ninatabiri. Mimi natabiri hapo juu. I'm prophesying. Nitakuonyesha haya kadhaa zinazoonyesha ya kwamba kusimama tu kaongea hivi ni kutabiri. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, hebu fungua kitabu kile cha Ezekieli 30 mstari wa pili. Nikuonyeshe tu baadhi ya aya Na nikwambie hivi, ukijazwa Roho Mtakatifu, kinywa chako hiki hakiwezi kunena mauongo uongo, manini, mambo ya ajabu ajabu. Kitakuwa kikitabiri, kikitoa sifa kwa Mungu. Ezekieli 32.
Mwanadamu, tabiri,
Haya, mwanadamu anaambiwa Ezekieli, mwanadamu tabiri. Halafu
useme Bwana Mungu
useme Bwana Mungu asema hivi.
asema hivi, pigeni makelele ya uchungu,
Unaona, kusema tu pigeni makelele ya uchungu.
ole wa siku ile.
Ole wa siku ile. Hiyo ni kutabiri. Haya, nenda 37 Ezekieli mstari wa 9 na wa 10. Nabii huyo huyo anaambiwa kutabiri. 37 mstari wa 9 na wa 10.
Ndipo akaniambia,
Ndipo akaniambia, tabiri.
tabiri, utabirie upepo,
Utabirie nini kanisa?
upepo.
Upepo. Kumbe upepo unaweza ukautabiria. Anautabiriaje sasa?
Mwanadamu, ukauambia upepo,
Ukauambie upepo,
Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi,
njoo kutoka pande za pepo nne,
njoo. Yaani kusema tu njoo toka pande nne, hiyo ni kutabiri.
ee pumzi,
Pumzi,
ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi.
ukawapulizie wale waliouawa wapate kuishi. Hiyo ni kutabiri, wapendwa. Kwa hiyo hata waimbaji mnapoimba, hebu nenda Mambo ya Nyakati wa Kwanza 25 mstari wa kwanza uone. Hata mnaposimama hapa waimbaji kuimba, wanakwaya punga mkono kama upo. Punga mkono. Aha, mwishoni hapa nitawakaribisha, mtatabiri hapa. Tutasikia mnavyotabiri. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 25 mstari wa kwanza. Soma. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 25 mstari wa kwanza. Anasema,
Andikwa tena, Daudi na maakida wa jeshi
tena Daudi na maakida wa jeshi,
wakatenga kwa utumishi baadhi ya wana wa Asafu
baadhi ya wana wa Asafu wakawatenga, na Wahemani
na Wahemani na Wayeduthuni
na Wayeduthuni
watakaotabiri
watakao tabiri.
kwa vinubi na vinanda,
Hebu wapiga vinanda pigeni hapo. Hebu malizia fungu kwanza.
watakaotabiri kwa vinubi na vinanda,
Watatabiri kwa chombo gani cha kwanza?
kivinubi, vinanda na matoazi.
Halafu kinanda, halafu na matoazi. Kwa hiyo wapiga vyombo wakipiga hapo, maana yake, halafu na sisi tukaingia katika kuimba, tunatabiri. Maana yake tunahubiri.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana vuta, hebu piga huo wimbo ili tutabiri wote, maana kuna wengine hapa hawajawahi kutabiri tangu wamefika. Ni wako Bwana, tuimbe. Ni wako Bwana, ninasikia unaponena nami, lakini nataka nizidi kusogea. Bwana vuta nije nisogee. Alafu unatabiri umenuna hivyo jamani. Unatabasamu kidogo. Bwana vuta Bwana. Kwa damu ya thamani. Hapo tunatabiri. Tunatabiri. Nenda kitabu cha Matendo 2:17. Matendo 2:17.
Imeandikwa, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu,
Imeandikwa, itakuwa siku za mwisho. Asema nani kanisa?
nitawamwagia watu wote roho yangu.
Roho yangu. Kumbuka somo la leo linasema tubu ujazwe na Roho Mtakatifu.
Anasema atafanyaje siku za mwisho?
nitawamwagia watu wote roho yangu,
Atawamwagia watu wote roho wake. Ehe.
na wana wenu na binti zenu
Wana, maana yake anaposema wana wenu, maana yake wa kiume alafu na mabinti. Ehe.
watatabiri,
Watatabiri.
na vijana wenu wataona maono.
Sikilizeni sasa. Hapo anaposema watatabiri, maana yake watahubiri, watalinena neno. They will preach. Sio kwamba wataanza kusema mambo yajayo. Hata kama atawajalia kusema mambo yajayo ya usoni kama wewe unavyofahamu, lakini kimsingi kinachokaziwa hapo, watakuwa wahubiri. They will stand and preach the word. Kwa hiyo anatamka wa kiume na wa kike watatabiri. Na tumeshaona maana ya kutabiri ni kusema. Is just to speak, to talk. Kwa nikisema mimi hapa, Bwana anasema acha dhambi zako, njoo kwa Yesu. Mng'ang'anie Yesu aweze kukuokoa. Mwamini yeye, yeye ni nguvu ya changamoto zako katika maisha yako. Yawezekana leo hukulala, umekesha, umepiga magoti, machozi yakikutiririka. Na kwa hiyo maisha yako ya mwaka huu 2026 una mashaka makubwa katika maisha yako, lakini juma hili la siku 10 litakuweka huru. Bwana asifiwe. Hapo ninatabiri kwa taarifa yako. I'm prophesying. Au niwape fungu la mwisho, alafu tuingie kwenye kona nyingine hivi, alafu tunaenda kumaliza. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 mstari wa 26 anasemaje? Wafalme wa Kwanza 19:26
19:26
anasemaje?
haipo.
18:26, hebu soma.
18:26
Anasema
imeandikwa, wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa,
imeandikwa, wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa,
wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali,
wakamtengeneza, wakaliitia jina la nani?
Bali.
Jamani, wakaliitia jina la nani?
Baali
Bali.
Ehe.
tangu asubuhi hata adhuhuri,
Tangu asubuhi hadi adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie.
wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Wakarukaruka juu ya madhabahu. Endelea. Ehe.
Ikawa wakati wa adhuhuri,
Ikawa wakati wa nini kanisa? Wa dhuhuri. Ehe.
Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza
Eliya akawafanyia dhihaka, akasema hivi, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo. Pengine anazungumza na mtu fulani, au ana shughuli nyingi, au amesafiri, yuko safari, au amelala,
au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe.
sharti aamshwe. Endelea msomaji.
Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe
Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe.
kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika.
Ehe.
Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita,
Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walifanya nini kanisa?
walitabiri
Ehe.
hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia.
Ehe. Hapakuwa na sauti. Hilo neno unapoliona pale anasema wakatabiri, maana yake e Baali tusikie. Tendo la kusema tu e Baali tusikie, walikuwa wanatabiri, wakatabiri kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri. Hilo neno e Baali tusikie. Wewe hapa, tuko hapa mbele za Mungu tunamuomba, kutoa sauti yako unamuomba, unatabiri. Usikariri kariri maswala haya ya kiroho kwamba kutabiri lazima utamke jambo litakalotokea. No, hapa nilipo mimi ninatabiri. Nenda Matendo ya Mitume sura ya 21 mstari wa 9.
Ukijazwa Roho Mtakatifu lazima utabiri. Sasa kutabiri ni kuwaambia watu habari za Yesu. You tell them about Jesus and Jesus Christ. Huwezi ukajazwa Roho Mtakatifu ukawa bubu katika masuala ya kumshuhudia Kristo. Roho hawezi kuja kwa mtu wa jinsi hiyo. Umetubu dhambi sawa, lakini kinywa chako kimefungwa. Roho hawezi kuja. Soma hapo msomaji.
Matendo ya Mitume 21:29.
9.
21 mstari wa 9.
Anasema
Imeandikwa, mtu huyo alikuwa na binti wanne
imeandikwa, mtu huyo alikuwa na binti wanne mabikira
mabikira waliokuwa wakitabiri.
waliokuwa wakifanyaje kanisa? Unajua kuna watu wana changamoto na sio hapa anyway, huko kwingine huko nilikotokea huko, wana changamoto ya mwanamke kusimama hapa kuleta neno. Wanasema mwanamke hawezi. Tumesoma kabisa Petro anasema kwenye Matendo anasema siku za mwisho nitawamwagia watu wote roho wangu, nao wana wenu watafanya nini? Wana wenu na binti zenu watatabiri. Means kwamba watahubiri. They will speak the word of God boldly. Watalihubiri neno la Mungu kwa ujasiri mkubwa. Jumbe wa malaika watatu tabebwa na kupelekwa katika ulimwengu na wanaume na wanawake watatabiri. Sasa tubu ujazwe Roho Mtakatifu ni ajenda kubwa wakati huu wa mwisho. Na ukisoma katika Matendo ya Mitume kwa mfano, niwasomee Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari ule wa 37 hadi 39. Angalia Luka anavyoandika hotuba ya Petro, anasema walipoyasikia haya, Matendo 2:37 hadi 39, anasema walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu, jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Unaona hapo watoto pia wanatajwa. Kwa watoto nao ni candidate, ni watahiniwa wa kujazwa Roho Mtakatifu. Ukisoma sura ya 3 mstari wa 19, 3:19 anasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa toba ni ya muhimu sana kama wewe una shauku ya kujazwa Roho Mtakatifu wakati huu wa mwisho na kwa ajili ya kuhubiri, peleka Injili, mshuhudia Kristo. Toba ni kiungo muhimu sana kwa ajili ya kukamilisha jambo hilo. Lakini kwa nini tunajazwa Roho Mtakatifu? Tunajazwa Roho Mtakatifu kwa sababu bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Yesu alisema hivi, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanyaje? Kufanya jambo lolote. Roho Mtakatifu yuko kwa niaba ya Kristo mwenyewe, kwamba asipokuwepo, maana Kristo yuko mbinguni. Yesu anapoondoka anasema, natazama mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini? Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa Roho ni wa muhimu mno kuwa naye katika wakati huu wa mwisho ili tuweze kuokolewa katika maisha yetu. Sasa nahitaji nimalizie kipengele kimoja cha muhimu sana katika mada hii ya leo. Roho Mtakatifu ni nafsi ya uungu na lazima awe ndani ya mtu. Awe ndani ya nani?
Ya mtu, hasa aliyemwamini Yesu na kukubali kafara yake. Roho wa Mungu asipokuwepo, kuna roho nyingine itakuwa ndani ya mtu. Mfano mzuri kabisa, ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo, hebu naomba tusome Mathayo. Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 43 44. Msomaji soma hapo. Mathayo 12 mstari ule wa 43 hadi 44. Soma.
Pepo mchafu akamtoka mtu.
Soma vizuri.
Pepo mchafu amtokapo mtu
Pepo mchafu amtokapo nani kanisa? Mtu,
hupitia mahali pasipo maji,
Hupitia mahali pasipo nini kanisa? Yaani ambapo hakuna maji ndipo pepo anafanya nini? Anapita pale.
akitafuta mahali pa kupumzika asipate.
Hapo ambapo hakuna maji ndipo anafanya nini? Jamani, anafanya nini? Anapumzika.
Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Husema hivi, nitarudi nilikotoka. Kama alitolewa, alafu anakuwa anazunguka kule atafute mahali ambapo hapana maji. Akiona hamna, anafikiria kule nilikotoka ni pazuri zaidi.
Hata akija
Hata akija
aiona tupu,
aiona tupu, maana hakuna maji.
imefagiwa na kupambwa.
Imefagiwa na kupambwa. Endelea.
Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba
Huenda akachukua pepo wengine wangapi?
walio waovu kuliko yeye mwenyewe,
Walio waovu kuliko yeye mwenyewe. Halafu
nao huingia na kukaa humo.
huingia na kukaa humo.
Na mtu yule hali yake ya
Kumbe hiyo nyumba ambayo ni tupu, haina maji, ni mtu. Na mtu yule hali yake ya nini?
mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Huwa nini? Kuliko ya kwanza. Sasa tunataka tuangalie haya maji yanayozungumzwa ambayo huyu pepo anakuta hayapo ni nini? Yohana 7:38 39. Hapo tunazungumza wapendwa, swala la kukosa Roho Mtakatifu ni baya sana kwenye haya maisha. Ni afadhali mimi nikikosa Roho Mtakatifu nisingezaliwa. Yohana 7:38 39, soma.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo nini yatafanya nini?
itatoka ndani yake.
Itatoka ndani yake. Hayo maji ni kitu gani sasa? Mito hiyo ni nini?
Na neno hilo alilolisema katika habari ya Roho, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho,
Rudia. Na neno hilo alilisema katika habari ya nini kanisa? Aha.
ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
Aha. Watampokea baadaye. Sasa sikilizeni watu wa Mungu. Ukikutana na mtu yeyote ana pepo mchafu, ana pepo nini? Hana maji. Na maji yametajwa hapo ni nini?
Roho Mtakatifu.
Jamani, ni nini?
Roho Mtakatifu.
Yoyote yule ukikutana naye hana nguvu za giza, ana pepo amemuingia, hana maji. Maana pepo anatafuta mahali pasipo nini? Maji, na hapo ndipo makao yake. Unaona? Na ndiyo maana ukisoma Isaya 22, hebu soma Isaya 22. Pepo siku zote sasa, ukitaka kujua, unajua pepo hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini pepo mara nyingi wakijidhihirisha lazima wamwangushe mtu chini, lazima waanguke chini? Kitabu cha Isaya 22 mstari wa 3 na wa 4 zimeeleza sababu kwa nini pepo lazima aanguke wapi? Chini. Soma hapo.
Wakuu wako wote wamekimbia pamoja,
Aha.
wamefungwa wasiutumie upinde.
Unasoma 22 Isaya.
Isaya 22 mstari wa 3.
Hebu soma mstari wa 4.
Mstari wa 4 imeandikwa, kwa sababu hiyo nasema, Geuza uso wako usinitazame.
Imeandikwa? Hapana, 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 itakuwa sio hapo. Itakuwa, hebu soma 21, 22. No, 21 mstari wa 3 na 4.
21 mstari wa 3 imeandikwa, kwa sababu hiyo viuno vyangu vimejaa maumivu.
Aha. Mstari wa 4.
Mstari wa 4, moyo wangu unapigapiga, utisho umenitaabisha.
No, ngoja na mimi nifike hapo. Wa mstari ule wa 4, 29, sio 22, 29. Soma hapo mstari msomaji.
Nawe utashushwa,
Anasema nawe utashushwa,
nawe utanena toka chini ya nchi,
utanena toka chini ya nini kanisa? Ya nchi,
na maneno yako yatakuwa chini toka mavumbini,
Yatakuwa chini toka mavumbini.
na sauti yako itakuwa kama sauti ya mtu mwenye pepo
Sauti yako itakuwa kama sauti ya mtu mwenye pepo. Yaani sauti yako itatoka chini mavumbini. Endelea msomaji.
ikitoka katika nchi,
Ikitoka katika nchi.
na matamko yako yatanong'ona toka mavumbini.
Sasa sikia, unajua kwa nini pepo lazima aanguke? Pepo lazima aanguke kwa sababu anadhihirisha kwamba mimi niliyemo ndani ya huyu mtu ni yule niliyetupwa katika nchi. Halo? Yaani likianguka hivi linadhihirisha hivi, kanuni yangu ni lazima ujue kwamba niliyemo ndani, nilitupwa kutoka wapi? Nikaanguka chini. Jamani, pepo alitupwa hakutupwa? Walitupwa, alitupwa malajoka na malaika zake hata nchi. Lakini mnakumbuka wakati Mungu anatoa laana kwa nyoka alisema chakula chako kitakuwa nini? Mavumbi ya nini? Ya nchi. Kwa hiyo anapodondoka chini ni kana kwamba anasema mimi lazima nikiangukie chakula chako. Ngoja nikwambie, hapa duniani hakuna kitu kinachotokea bila sababu. Kila kitu kina sababu, with a reason, proper reason. Sasa watu wa Mungu, somo letu la leo linasema tubu ujazwe Roho Mtakatifu. Tubu ujazwe Roho Mtakatifu. Naenda kumalizia kipengele cha mwisho sasa. Zaburi 51 mstari wa 17, neno la Mungu linasema maneno haya. Zaburi 51, Zaburi 51 mstari wa 17.
Imeandikwa,
Imeandikwa,
dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika
dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika
na kupondeka,
na kupondeka.
He Mungu, huta udharau.
Huo moyo Mungu hatafanya nini? Hata udharau. Moyo uliotubu, moyo uliovunjika, uliotubu, Mungu hawezi kuudharau hata kidogo. Kwa hiyo tukumbuke kwamba tutakapojazwa na Roho Mtakatifu lazima tutatoka, tutapata nguvu ya kutoka na kwenda kushuhudia, tutatoka, tutaenda kuhubiri, lakini matokeo pia ya kujazwa. Naomba nisome nukuu moja hapa kutoka kwa mwandishi wa kitabu hiki. Anasema maneno haya. Kitabu hiki kinacho siku 10 za maombi. Kuna nukuu moja hivi ya Ellen White hapa nataka kuisoma. Anasema maneno haya. Sikiliza, anasema hivi: muda uliokuwa umepita tangu Yesu awape ahadi ya kuachana na wanafunzi wake na kumtuma Roho Mtakatifu kama mwakilishi wake haukuleta mabadiliko katika ahadi hiyo. Si kwamba alikuwa akizuiwa na Mungu kwamba mafuriko ya neema yake yalikuwa hayatiririki kuwaelekea wanadamu duniani. Kama kutimizwa kwa ahadi hii Hakukuonekana kama ilivyokuwa inatakiwa kuwa. Ni kwa sababu ahadi haikuthaminiwa kama ilivyopasa iwe. Hata sisi leo tunaishi wakati wa mwisho, hatuithamini sana ahadi hii. Kama wote wangekuwa na nia hiyo, wote wangejazwa kwa nguvu za Roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiwa na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo, tutajazwa Roho Mtakatifu. Anasema popote ambapo hitaji la Roho Mtakatifu ni jambo linalopewa uzito mdogo, mahali pa namna hiyo huonekana ukame na giza la kiroho, kushuka kwa hali ya kiroho na kifo. Popote mambo madogo yanapochukuliwa kwa uzito mkubwa, uweza wa kimbingu ambao ni muhimu katika ukuaji na ustawi wa kanisa na ambao pia ungefungua njia kwa ajili ya baraka zingine zote utatilika, ingawa inatolewa kwa ukamilifu wake na mbingu. Kitabu kilichonukuliwa hapa kinaitwa Matendo ya Mitume, ukurasa 40. Nukuu nyingine inasema, kwa kuwa hii ndiyo njia pekee tunayoweza kupokea nguvu, kwa nini hatuoni njaa na kiu ya kipawa cha Roho? Kwa nini hatuzungumzii wala kuomba ama kuhubiri habari za Roho Mtakatifu? Bwana yuko tayari kuwapatia Roho Mtakatifu wote wanaomtumikia kuliko wazazi walivyo tayari kuwapa watoto wao vipawa vyema. Kila mmoja inampasa kuomba ubatizo wa Roho Mtakatifu kila siku toka kwa Mungu. Makundi ya watendakazi wa Kristo inapasa kukusanyika kuomba msaada maalum, kupewa hekima ya kimbingu ili wajue namna ya kupanga na kutenda kazi zao kwa busara. Hasa imewalazimu kuomba kuwa Mungu awabatize wajumbe wake aliowachagua kwenye maeneo ya utume kwa kipimo kikubwa cha Roho wake. Uwepo kwa Roho wa Mungu kwa watendakazi wake kitaupatia nguvu utangazaji wa kweli isiyoweza kutolewa kwenye fahari yote au utukufu wote wa dunia hii. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, sina lugha ya kukoleza sana ili unielewe, lakini kikubwa, fungua moyo wako, Roho wa Bwana apate kuingia. Bwana asifiwe. Roho wa Bwana. Yesu anapoelekea mwisho, wakati ule anataka kuwaaga wanafunzi wake. Msomaji, hebu tusomee Yohana sura ile ya 15, itakuwa fungu la mafungu haya ya mwisho. Yohana sura ile ya 15, no 14, 14, 14, 14 mstari ule wa 17. Soma hapo. Anasema
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
ndiye Roho wa kweli. Hebu anzia mstari wa 16.
Nami nitamwomba Baba,
Anzia 15, anzia 15.
mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Nami nitamwomba Baba,
Kumbe matokeo ya kuzishika amri za Mungu, Yesu ni kumuomba nani sasa? Jamani, kumuomba Yesu, Yesu anamuomba nani sasa? Baba, naye
naye atawapa msaidizi mwingine
atawapa msaidizi mwingine
ili akae nanyi hata milele.
akae nanyi hata nini? Milele.
Ndiye Roho wa kweli
Ndiye Roho wa nini? Wa kweli.
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
Ulimwengu hauwezi kufanya nini?
kwa kuwa haumuoni wala haumtambui.
Kwa hiyo Roho anakaa ndani ya nani sasa? Jamani, ndani ya nani? Anasema akae nanyi hata nini? Jana mnakumbuka hapa niliweka kielelezo cha watu watatu, kielelezo cha uungu. Mnakumbuka? Jamani, wangapi wanakumbuka? Halafu nikaweka kielelezo cha mme na mke. Tuko wote? Alafu aliyekuwa katikati hapa kwenye nafasi ya uungu tuliona kwamba ni nani?
Mwana.
Ni mwana. Tuko wote. Akamwacha baba yake akaambatana na nani? Na kanisa ambayo ni mke.
Mke wake. Tuko wote. Lakini tuliona kwamba kule kulikuwa na nafsi ya baba, huku tulikuwa na nafsi ya nani? Jamani, ya nani? Ya roho, si ndio? Nafsi ya roho hapa mbele alikuwepo nani? Alikuwepo nani? Alikuwepo mwanamke, si ndio? Ehe. Sasa niwaulize swali. Wakati Mungu anamuumba, anataka kumuumba Adamu, ile Mwanzo 2:18 anasema Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyu awe pekee, nitamfanyia nani? Naomba unisikilize vizuri. Nitamfanyia nani? Msaidizi. Sasa hapa usione ile safu nilikuwa nimeipanga hapa, niliipanga tu kiaina. Ni hivi, huyu roho aliyekuwa amesimama hapa, huyu mtu aliyekuwa amesimama hapa ambaye kielelezo chake ni Roho Mtakatifu. Hapa mbele kulikuwa na nani? Na mwanamke ambaye ni msaidizi kwa nani? Kwa nani? Kwa mwanamume, si ndio? Yesu anapotaka kutoka anasema nitawaletea msaidizi.
Mwingine.
Mbona mmenyamaza? Hebu rudia ile fungu, mstari ule wa 17.
Imeandikwa
Mstari wa 16.
16, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Nami naye msaidizi mwingine. Halafu unaona hapa wamepangana wasaidizi. Ngoja nikwambie hii siri, watu wanaosema kwamba Roho Mtakatifu hayupo, yani sijui niwaulize swali. Unajua jana nilidokeza hivi, uungu ulivyokaa, utendaji wake unatafasiriwa kwenye nafsi mbili za wanandoa na mtoto aliyezaliwa pale. Yaani maana yake kwa utendaji wao unaonekana kwa wanandoa. Na hiyo msaidizi, utaenda kusoma sura ya 14, ya 15, ya 16, utakutana na hilo neno limerudiwa, msaidizi, msaidizi. Labda niwaulize swali. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa hapa ni kama mama anayekaa na watoto. Labda niwaulize swali nyie kanisa. Nani anayekaa na watoto muda mwingi kati ya baba na mama? Si ni mama eh? Andiko linasema apate kukaa nanyi hata nini? Alafu niwaulize swali. Hebu soma Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2, soma hapo. Naomba aje mama mmoja tu. Mama mmoja aje. Mama mmoja aje basi. Soma hiyo Petro. Aje tu mama mmoja aje tu. Kielezo kidogo.
Imeandikwa
Njoo. Imeandikwa.
kama vile Mungu Baba alivyotangulia.
Petro wa ngapi unasoma?
Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2.
2:2.
Petro wa kwanza sura ya 2.
Njoo hapa. Simama hapo. Anasema kaa tu.
Kama watoto wachanga
Kama watoto wachanga
waliozaliwa sasa,
waliozaliwa sasa,
yatamanini maziwa ya hakika,
yatamanini nini?
maziwa ya hakika
Jamani, yatamanini nini?
yasiyogoshiwa,
Yasiyogoshiwa,
ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
ili kwa hayo. Sasa sikilizeni. Huyu mama una watoto. Yule mtoto ulipomzaa alikuwa anakula nini? Maziwa. Sasa nimeuliza kanisa, maziwa ni nini yaliyotajwa hapa? Anayosema Petro, yatamanini maziwa yasiyofanyaje? Mpate kukulia nini? Maziwa mama eti ni nini anayotajwa?
Jamani, hakuna maziwa yoyote anayoweza kunywa mtoto yasiyotoka kwenye chuchu, si ni kweli? Jamani, si ni kweli? Jamani, ni kweli? Mbona watu wanajibu kwa mashaka? Sasa Roho Mtakatifu kwa kanisa namna anavyo yani kipande chake uungu ulivyokubaliana atende ni kama mama. Mama ndiye anayezaa. Mnakumbuka Yesu ndiye kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akafanya nini? Akazaliwa kwa nani? Kwa Mariamu, kwa mama. Lakini huyu Roho Mtakatifu ndiye aliyewaongoza manabii kutuletea Biblia. Tuko wote? Biblia ina agano la kale na agano nini? Jamani, agano la kale na agano nini? Sasa kwa kuwa Petro anasema hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa nini?
Kwa werevu.
Kwa werevu, bali manabii walinena nini? Unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali unabii ulinenwa, manabii walinena yaliyotoka kwa nani?
Kwa Mungu Roho Mtakatifu.
Wakiongozwa na nani? Hata nyinyi mashahidi, Biblia ina agano la kale na agano nini? Anaposema yatamanini maziwa
Sio gushiwa.
yasiyogoshiwa mpate kukulia nini? Anazungumza habari ya Injili au neno. Na neno lina na kama ni maziwa sasa huwezi kukosa chuchu ngapi? Kwa hiyo hapa huyu mama, halo. Kwa hiyo kuna agano la kale, agano nini? Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Siku nitakapokaa kufundisha hapa, hata siku moja hautatokea unabishia kwamba Roho Mtakatifu sio Mungu. Unapoziona hizi nafsi ni kivuli tu. Mme na mke ni kivuli, mtoto anayezaliwa ni, yaani uungu wote uko hapo, umetafasiriwa hapo. Bwana asifiwe. Kwa lazima tujazwe na Roho Mtakatifu. Kwa kuwa kanisa ni mwanamke, anafananishwa na mwanamke wa Kristo, alafu anaandaliwa kupambwa kwa nani? Kwa ajili ya nani?
Bwana harusi, bwana wake.
Mme wake, si ndio? Hivi niwaulize swali. Wangapi walifunga ndoa? Mama ulifunga ndoa? Ukavaa na shehe na tena ukatokea umepambika. Aliyekupamba, wale waliokupamba kwenye saluni walikuwa wanaume, wanawake? Wanawake. Umeona? Haya. Kwa kuwa Roho anatenda kazi kama mama. Si mnajua sio muda mrefu kanisa litanyakuliwa. Ndiye anayeliandaa. Mke wa Kristo anapambwa na mtu ambaye wana hadhi naye sawa.
Amen.
Watu mbona wamenyamaza? Nimewachanganya sijui. Kwa hiyo niwaambie haya maneno unadhani ni madogo, yaani ni hivi. Roho usipokubali, unajua Roho lazima awe ndani ya kanisa, awe ndani ya mtu, awe ndani ya yule aliyemwamini Yesu. Na huyo ndiye anayekuandaa wewe kuwa jembe la Yesu. Haleluya! Mruhusu, tubu, acha dhambi. Yule anatenda kazi kama mama. Mungu hana jinsia, tunajua hivyo. Maandiko yanasema hana jinsi, hana jinsia. Mungu hana jinsia. Lakini utendaji wa uungu umefunuliwa kwa kumuumba mwanadamu jinsi alivyo. Ndio maana maandiko yanasema Bwana Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano, kwa sura yetu. Hiyo siri ni kubwa mno, hujawahi kuiona. Leo nimekuonyesha tu kidogo. Siku nyingine nitakapopata nafasi ndio utaelewa. Nani, mtu mmoja aliwahi kusema hivi, ni nani anaweza akawa salama anayemkataa mama yake akasema mimi huyu sio mama yangu aliyenizaa, simtaki.
Yaani mtu mmoja akasema afadhali umkatae baba labda hivi baba alikunizaa, ni baba yako aliyekuzaa, ili ukasema mimi, lakini kumkataa mama yako aliyekunyonyesha kwenye maziwa ukakua ukajitambua kwenye chuchu zake miezi 9 huko tumboni. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa hawezi kupata uzima. Bwana asifiwe sana. Mama, unaweza kurudi nashukuru. Roho Mtakatifu kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata, naongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, usiachwe shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata, naongoza nyumbani. Siku zetu za wakati tunatembea tunakuja hapo mbele, zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sana. Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata, naongoza nyumbani. Bwana ni mwema. Utapiga magoti alafu mwambie Yesu juu ya dhambi yako ambayo unaipenda na imekushinda kwa muda mrefu, kwamba sasa leo imefika mwisho. Mwambie na yeye atakusaidia kushinda. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nani? Wana wa Mungu. Hao ndio wanaolijua jina lake. Hakuna kinachomshinda Yesu. Kinachomshinda Yesu ni moyo wa Mungu wa mtu. Na yeye amesema katika Ezekieli 36:26 anasema nitawapa moyo mpya, nitaondoa moyo wa jiwe ulio ndani yenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Anasema hivyo. Inawezekana kabisa hiyo dhambi iliyokushinda kuiacha. It is possible. Kwa usihofu na wala usiwaze kwamba pengine mimi nilisha kwa sababu ya muda mrefu aka kadhambi kamening'ang'ania, nimeshindwa kukaacha, Yesu ameshaniacha. Hajakuacha, hata Roho hajakuacha. Ndio maana umekuja hapa, amekuongoza kuja ili upate nguvu mpya. Bwana asifiwe. Usirudi na hiyo dhambi, fanya mabadiliko na dhambi hiyo. Kwanza mshukuru Yesu kwa kumtuma Roho Mtakatifu. Tumshukuru Mungu kwa kumtuma Roho Mtakatifu, kisha tubu. Baada ya hapo, omba Roho Mtakatifu akujaze, utoke ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu.
Ni shauku yako ya kujazwa Roho Mtakatifu, basi mwambie pia kwamba sasa nisaidie na mimi kwenda kutabiri, kwenda kusema, kushuhudia, nisiwe bubu wakati ni tayari uko ndani yangu. Usijikite sana kuombea mambo yako tu bila hii zawadi. Ngoja nikwambie, Yesu anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake, mengine tutazidishiwa tu. Yaani wewe ukifungua moyo wako, hata mengine yataanza kufunguliwa kimoja baada ya kingine. Shida sisi tunataka vitu vyetu kwanza vitangulie, ndipo Roho aje mwishoni. Haiwezekani. Hiyo sio kanuni ya mbingu. Sasa aje juu ya mkutano huu, atujaze uwezo na akae ndani yetu hata milele. Roho yoyote ya shetani isipate nafasi tena kwa mtu yeyote aliyepiga magoti hapa. Tunaomba Bwana, ondoa kiburi, tuondolee roho ya kupenda dunia, maana dunia hii inakwenda kuisha muda sio mrefu. Yesu utaonekana mawinguni ukija kutuchukua. Tusaidie, tusamee, tutakase. Baba, ninaomba kwa ajili ya watu walioko hapa wenye mahitaji mbalimbali. Kuna watu pengine wanaumwa wako katikati yetu. Baba, ninaomba ukawaponye maradhi yao. Kuna watu wana changamoto na wenzi wao wa maisha na ndoa haikaliki. Bwana, naomba ukatulize dhoruba walizonazo. Kuna wengine wana changamoto na watoto wao, pengine wanaumwa. Tunaomba Yesu maradhi yote akapone kwa jina la Yesu. Kuna wengine katikati hapa wanashindwa, kila wakiamua kukutumikia kwa moyo mweupe wanashindwa. Bwana, ninaomba ukawape uwezo wa kukutumikia sasa. Katikati yetu hapa wapo watu wamekata tamaa na maisha, wanawaza kufa. Wengine wanajaribu kila jambo kulifanya lifanikiwe, halitiki. Bwana, ninaomba mambo yao sasa yakafanikiwe kuanzia leo. Kuna wengine wanatafuta, wanafikiri kuona kuolewa, lakini siku zinazidi kusonga. Bwana, tunaomba ukawaonyeshe wenzi wanaofaa. Kuna wengine wanasubiri, wamesubiri kwa muda mrefu kupata watoto. Bwana, umesema tukiomba neno sawasawa na ahadi zako na mapenzi yako wewe utatenda. Tunaomba hili likatimie mwakani muda kama huu, watu walio na changamoto hiyo wakabebe watoto. Wewe Mungu unaweza wa kuumba upya matumbo na viuno vya wanaume na wanawake. Lakini pia Yesu, inawezekana katika kanisa hili na mtaa huu na mitaa hii ambayo umenipa kufanya kazi yako, kuna mambo ni magumu yameshindikana kufanyika. Kwa ajili ya utukufu wako tunaomba ukatende, ukafungue milango, ukaondoe vifungo vyote, tukafunguliwe. Lakini katikati yetu wapo watu ambao wameshindwa kuwa waaminifu wa kutoa zaka na sadaka, ukawasaidia kuwa na roho ya shukurani kwako. Wengine wana changamoto ya kutokusoma neno la Mungu, kuwa na ibada nyumbani ni kazi ngumu kwao. Wengine biashara, uchumi. Baba, ninaomba vifungo vyote vikaregee na kupotelea mbali. Roho wako mwema atuongoze sasa, akatawale mioyo yetu, akatuonyeshe uzuri wako. Kuja kwetu hapa kila siku kusiwe kwa bure, bali kukawe ni tendo la kufunguliwa. Baba, kuna mambo mengi ambayo yamewekwa kwenye boksi lile yanahitaji majibu. Kajibu pia maombi yaliyoko ndani ya boksi. Asante kwa kuwa Bwana umesikia, tunaamini utatutendea mambo hayo, na kwa sababu unajua haja ya kila mmoja aliyepiga magoti, tunaamini utatenda kwa wakati wake. Utupatie roho ya uvumilivu na utulivu, Na kuendelea kusubiri kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Kila mtu aseme amina. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie nuru ya uso wake na kukupa amani.